Niliwaeleza mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, niliwaambia hizo kelele mnazopiga, kwani mimi nimeshaanza ligi jamani? Mimi nawaangalia tu kwenye viwambaza na nachungulia kwa sababu sasa kidume mimi nashiriki na watambulisha kwanza kwenye mechi za kimataifa, niko zangu Djibouti. Nitakaporudi naanza kudufua mmoja baada ya mwingine, naanza kushusha mmoja baada ya mwingine. Maana sasa kwenye ligi kule alikuwepo Simplisi namba 1, ana pointi 6 na goli zake 6 za kupepea. Huyu mtoto nani huyo Azamu mfunga madishi alikuwa na pointi zake 3 na goli zake 4. Sasa nilisema nikirudi kutoka Djibouti nikiwa kama rais wa yote Tanzania, naanza kugonga mmoja baada ya mwingine. Hiyo siti mloikaa ya dereva hiyo nakuja kuwatoa muda si mrefu. Wakawa nabisha. Unaona sasa? Nimeanza mechi ya kwanza chuma 6. Sasa
KMC aliwataka lakini amejikata mwenyewe.
nimesema hivi, ukiangalia KMC yule msemaji wao yule mdomo umemponza, domo la udaku, domo nini, domo la upawa sijui wenyewe Wazalamu wanaita. Yule msemaji wao alisema kwamba mechi ya kwanza anaitaka Yanga. Wale wakubwa zake wale viongozi wa KMC wakamwambia, mama wewe unatutakia balaa hivi, unajua Yanga unaisikia wewe. Dada tafadhali naomba uondoke. Wakamvujisha kazi siku hiyo hiyo, wakamtemelea mbali, wakamgudulia mbali. Kweli waliyaona. Unaona sasa kichapo, wanakwambia mtoto akililia wembe mpe. Unaona kilichomkuta ndani. Na mimi ndashangai. Utoke Kinondoni, uje Ilala, uje Temeke, uje kusanya mapato huko, na kati mimi na kitu kama hiki hapa. Haiwezekani. Kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nyui inasema kama upo Kinondoni mapato utakusanyia huko huko, kama upo Ilala unaishia huko huko, kama upo Temeke unaishia huko huko.
Haiwezekani.
Sasa huku utoke Kinondoni, uvuke Ilala, uje Temeke ukusanye mapato tena kwa wananchi wenye serikali. Ebo, nimempa kitu kama hiki hapa.
Mapema.
Domo limemponza yule. Kwa hiyo mwambieni Simbilisi. Mmoja nishamgokoa huyu. Kashatoka, kadondoka kule, kadondoka. Nani Azamu funga madishi. Tayari yuko chini huko. Sawa eh? Namzidi goli moja, pointi zangu 3. Namzidi goli moja wewe. Simbilisi na yeye siku ya Jumanne nakuja namshusha mapema tu. Kwa sababu Simbilisi nikimtwanga yule JKT, kirefu cha JKT jeshi la kujenga matofali, nakuja namgonga gonga siku ya Jumanne hapa. Kama tena JKT atamke yeye mwenyewe kwenda kumuonyesha kama kwenda kuchanganya udongo au la, maana yule fundi ujenzi yule. Nakuja na mgonga gonga hapa. Nazidi pointi nashinda pointi ngapi? Pointi zangu 3. Baada ya hapo nakuwa pointi 6 nalingana na yule Simbilisi. Nikipiga chuma zangu 5 na pointi zangu mimi 6, magoli 10 nimemzidi po Simbilisi. Kwa Simbilisi mpaka sasa hivi anakaa kwenye kamba kuanikia nguo kwamba muda wote kamba hii inakatika. Na siku si nyingine, siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumanne nakuja kumgudulia mbali kwamba saizi yako kukalia kipimbiga. Sofa lina wenyewe ili. Ukimwona Simbilisi anapiga kelele kwamba anaongoza ligi, Yanga hajacheza mechi hata moja. Hey.
Kitu gani kimekufurahisha kwenye mechi hii ya leo?
Kilichonifurahisha lile goli la Mdathiri lile. Kwanza sasa hivi kwanza niite kwanza kon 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 kon. Ukipenda niite Pacome. Kitu kilichonifurahisha kitu cha Mdathiri. Yule golikipa anamshangaa Mdathiri na zile nywele zile za Kipemba zile. Kitu kimechupa yani kama yale mabomu. Anakuja kushangaa. Himo, unaona bana. Sasa lile goli lile, hata wewe dada nakushauri. Goli lile kama ulikuwa na labda benki anakusumbua sumbua mikopo, anataka sijui barua mjumbe mwenyekiti sio serikali za mitaa. Sasa kesho nenda benki na lile goli. Alafu ukifika pale kwa meneja wa benki, unakuwa unachezea simu hivi. Akisikia Mdathiri, meneja akiona lile goli lile, unapata mkopo unaenda kutumbua maisha. Yaani hahitaji barua mjumbe mwenyekiti. Ile sisi tunapiga magoli ya Old Trafford, magoli ambayo unaonekana kabisa mashuti ya mbali, magoli ambayo yapo kwenye kideo, sio magoli ya papatu papatu, sio magoli. Mechi moja kitu cha 5. Yule kashinda mechi mbili goli 6. Yani kila mechi goli 3. Why? Yani msimu huu nisipofikisha, yani msimu huu mpaka nakwenda kutangaza ndoo kwa mara ya 3 nisipofikisha magoli 1000 nimekaa pale. Magoli 1000 nayaona kabisa mimi. Ndio maana tuliwaambia sasa tusajili mchezaji mmoja mmoja wa kutetea nembo ya Yanga. Sisi tunasajili kikosi kizima kwa ajili ya kutetea nembo ya Yanga, na hizi sasa wameona no Mayele, no Nabi. Yupo yule Gamondi, unaweza ukamwita Arsene Wenger. Yule ni upaa, tumetoa upaa, tumeingiza upaa. Kwa hiyo tuwaambie mwendo wa mateka tu sasa hivi unakwambia tunakwenda mwendo wa mateka tu. Sasa nimempelekea salamu Djibouti siku ya Juma ngapi? Siku ya Jumamosi, si Jumapili. Kwa alikuwa hapo ndani alikuwa anaona show ile. Mpaka Djibouti mwenyewe anakwambia au kaa vipi tungoe vitu tuondoke zetu kama alivyongoa Azamu alivyodundua gangapi huko akakimbia. Kwa hiyo na wasiwasi kwa Jumamosi, Djibouti anaweza silete timu uwanjani. Kwa pira hili burudani KMC mwendesha bodaboda Kinondoni jinsi lilivyompelekea moto. Yaani mpelekee moto, mpelekee moto. Mpaka nikamwambia usipige, maana tulitaka tuwapige hesabu kwa msimu mzunguko unaofuata naweza silete timu uwanjani. Hiki kitu cha 5 kina watosha. Kwa hizi ni salamu kuelekea siku ya Jumamosi. Naomba wana Yanga wote siku ya Jumamosi tuje tuligudulie mbali hili linani. Lijibuti tunaligonga gonga tena siku litamke lenyewe.
Linataka tulizike kaburi la futi 6, futi 7, futi 8 au futi 10. Atamke mwenyewe tumzike kaburi la futi ngapi? Hapo aka ka JKT sasa wakati tunakwenda kusimama kwenye ligi hii, mpaka tunakwenda kuongoza, maana tukikigonga JKT tunaongoza ligi, alafu baada hapo ligi inasimama tuipisha timu ya taifa. Kwa ka JKT nitakwenda kukaonyesha kazi ya kwenda kujenga, kama kupaua nyumba, kujenga matofali. Hii ndio Yanga ya kimataifa ndugu zangu, ni simbilisi, kaa mbali na moto huu unaunguza. Bwana.
Unajua unapocheza na mtu na ukishajua mpinzani wako anaweza kukaa na pembeni akawa anatazama namna hiyo, kuna aina fulani ya kumpiga, sio tu ukipiga hivi kila pambano ukiwa unapiga hapa kwenyewe. Tumewalaumu wachezaji wetu, lakini wametumia nguvu nyingi zaidi. Yani tumetumia nguvu kubwa sana. Yani unaenda kupigana na KMC. Unajua KMC ni manispaa. Manispaa wana shughuli nyingi za kufanya, lakini ikiwemo na uzoaji taka. Kwa hiyo sisi kama wananchi tulikuwa tunazungumza na manispaa yetu ya Kinondoni ambayo ina deal na vitu mbalimbali ikiwemo uzoaji wa taka.
Hafizi muda mrefu hajapata bahati ya kwanza na leo ya kwanza, lakini leo dakika chache tu, mechi ya kwanza dakika chache imo vipi?
Imo njia panda ya moshi hiyo. Lakini Hafidhi Konkoni ni mchezaji, na ukitazama hata anavyochukua mpira, anavyojaribu kudribble, anavyo process, unaona kabisa kwamba huyu mtu anafanya kitu kitaalam na anaweza zaidi. Nafikiri asipate na dakika nyingi sana, kwa sababu atakapopata dakika nyingi sana, mwisho wa siku tutaanza sasa masuala ya huko mbele, utakuta labda Hafidhi ameshindana na mtu magoli, alafu yale magoli unakuta kwamba kuna mtu mwingine ndo anatakiwa kufanyiwa figisu figisu ili afike wawe na magoli sawa. Kwa hiyo tunaomba tu kocha wetu asimwanzishe kipindi cha kwanza, awe anachelewa chelewa hivi hivi, akiingia tu anashinda goli moja la mkwezi, tunaondoka zetu, kwa sababu goli moja ni sawa na kama ni nguruwe linakuwa na watoto 1000.
Kwa unasema kwamba umwache hivi, hamtaki kutoa mfungaji bora?
Tunatamani, lakini sasa kila tukijitahidi kutoa mfungaji bora wenzetu wanatuzuia, ikiwemo baadhi ya viongozi fulani. Lakini pia napenda niwataarifu kwamba viongozi wa Yanga wakae na uongozi wa TFF wajaribu kujadili pamoja na bodi ya ligi, ili unajua kama Yanga imeweza kuweka kiingilio kikubwa kwenye tamasha lake la wiki ya wananchi, ikaweka shilingi 50,000, 500,000, 150,000, sijui laki na ngapi, mpaka na watu wameingia na pesa ikapatikana ya kutosha. Basi Yanga ina uwezo wa kuiomba TFF iongezewe muda badala ya dakika 90. Haiwezekani kuiona Yanga iwe sawa na kuangalia Makolo. Makolo dakika 90, Yanga nao dakika 90, hapana. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu hivi hivi Makolo wasifungwe wala wasidraw na timu yoyote. Wakifungwa au wakidraw, sasa hivi washajua mbaya wao sio kocha, sio wachezaji, ni uongozi wa juu. Kwa hiyo wataenda kuufukuza na kuufurusha ule uongozi, watataka tena kuanza tena upya. Usije kushangaa tukakutana tu barabarani ukaanza kuitwa mwenyekiti, mwenyekiti. Kwa hiyo Makolo hawajui mwenyekiti wao ni nani mpaka sasa hivi.
Mechi moja tu imetosha kufunga magoli yanayowakaribia wapinzani wenu ambao tayari wana mechi mbili. Mboto, tumie salamu wapinzani wenu.
Salamu ni kwamba wanatakiwa tu watambue kabisa kuna mtu anaitwa Zuo Zuo ambaye ni Tarzan, na tumembandika kuwa yeye kuwa ni Tarzan wa mpira ndani ya Young Africans. Kuna mtu anaitwa Maxi Nzengeli, aliwahi kuchomekea yule pamoja, yani hajaanza kuchomekea yuko mpirani tu, hapana, alichomekea akiwa mchanga. Wakati ule anavaa nepi, alikuwa anavaa nepi na kiguo cha juu, lakini Maxi alikuwa anachomekea pia. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo alilokuwa analifanya.
Shukrani sana.
Asanteni sana.